Mwanasiasa maarufu visiwani Zanzibar, Ismail Jussa amehudhuria mkutano wa kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa uliofanyika jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo, Jussa ametoa maoni yake yaliyogusia masuala kadhaa yanayoikabili Tanzania likiwemo suala la katiba mpya. Jussa amesema kuwa katiba mpya si suala la mjadala tena na kwamba inahitajika sasa kwa sababu historia inaonyesha kuwa katiba zote zilizotangulia na inayotumika sasa hazitokani na ushirikishaji wa wananchi.
Kwa hapa tulipofika, hakuna mjadala tena iwapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahitaji katiba mpya au la. Suala ni kwamba vipi kuipata katiba mpya, hasa baada ya ule mkwamo uliotokana na Bunge la Katiba mwaka 2014 kuhususia maoni ya wananchi yaliyokuwemo katika rasimu iliyotengenezwa na Tume ya Jaji Warioba, na badala yake kuchukua mapendekezo ya CCM ikayaingiza kinyemela katika kile kinachoitwa katiba pendekezwa. Kwa hivyo mimi nimeshauri kwamba njia moja ya kufanya ili kuepuka mkwamo katika hatua inayofuata, kwanza ni kuwa na mjadala wa kitaifa kabla ya kuliingia Bunge la Katiba, ili kama watu na joto na jazba na tofauti zikamalizwe hapo kabla ya kwenda katika utaratibu wa kutunga katiba mpya kwenye Bunge la Katiba.
Njia hiyo ya kuondokana na mkwamo huo, kwa mujibu wa maoni yake, ni kuwa na mkutano wa majadiliano ya kitaifa utakaohusisha makundi mbalimbali ya jamii na kufanya kazi ya kupata mwafaka katika mambo makubwa yanayobishaniwa katika maudhui ya katiba mpya.
Tumependekeza kwamba Bunge la Katiba linapaswa kuwa na uwiano mzuri wa wajumbe wake, ikiwezekana hata kufanya uchaguzi maalum wa kuwachagua wajumbe wa Bunge la Katiba wataotokana na wananchi wenyewe moja kwa moja, na hao watakuwa na haki ya kwenda kuwawakilisha wananchi badala ya wajumbe ambao wanaoteuliwa kwa wingi kama ilivyokuwa mara iliyopita. Lakini jingine nimependekeza kwamba ilikuwa ni makosa kuwatoa wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba katika Bunge la Katiba. Hata kama wasingekuwa na kura, walipaswa kupewa nafasi ili watetee kile ambacho wamekikusanya kutoka kwa wananchi. Nimependekeza katika hatua inayofuata hilo linapaswa lifanyiwe kazi.
Jussa ambaye pia amewahi kuwa mjumbe katika bunge maalum la kusaka katiba mpya nchini Tanzania ameshauri iundwe tume ya wataalamu wa ndani na nje ya nchi watakaochukua rasimu ya katiba yenye mapendekezo ya wananchi, yaani rasimu ya Jaji Warioba, na maafikiano yatakayopatikana kwenye mkutano wa majadiliano ya kitaifa na kutengeneza rasimu itakayofikishwa kwenye bunge la katiba. Suala lingine alilolizungumzia katika maoni yake ni tume huru ya uchaguzi, na hapa anasema kwamba kazi ya kupata na kufikia katiba mpya ianze sambamba na kazi ya kupata mabadiliko ya msingi, ikiwa ni pamoja na tume huru ya uchaguzi na marekebisho ya sheria za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa, ili iwapo katiba mpya haitakuwa imepatikana kufikia Agosti 2024, basi taifa liende na hayo mabadiliko ya msingi kwanza.
Pengine tukianza kushughulikia hayo, ambapo patahitajika kufanywa marekebisho makubwa, kwanza ya sheria ya mabadiliko ya katiba, sheria ya kura maoni, kutengeneza huo mwafaka wa kitaifa, inaweza ikachukua muda mrefu na pengine tusiwahi kuipata katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo nimependekeza kwamba kuna haja ya kutafakari marekebisho ya msingi kwanza yatakayotupa sheria ya uchaguzi iliyokuwa bora zaidi, yatakayotupa tume huru ya uchaguzi ili kutengeneza mazingira mazuri ya chaguzi zinazokuja.
Kwa upande mwingine, iwapo katiba mpya itakuwa imepatikana ifikapo Agosti 2024, basi mabadiliko ya msingi yatatokana na hiyo katiba mpya, alisema kiongozi huyo. Akizungumzia suala lenye mvutano la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mwanasiasa huyo amesema kwamba jambo hilo linapaswa kumalizwa ama kurudishwa kwa wananchi wa Tanganyika na Zanzibar moja kwa moja ili waamue kupitia kura ya maoni kila upande endapo wanaridhia kuendelea na muungano au la, na iwapo wanaridhia wanapendekeza muundo upi wa muungano.
Pendekeza kwamba njia bora ni ile ambayo iliwahi kupendekezwa na Jaji Mark Bomani ya kufanya kura ya maoni ili kuwauliza wananchi wa Zanzibar na Tanganyika kila mmoja upande wao kwa suala ambalo litakuwemo kwenye karatasi ya kura lenye A na B. Suala la kwanza liwe kuwauliza wananchi iwapo wanataka muungano uendelee ama la, Na iwapo wanataka uendelee, waulizwe wanataka uendelee katika muundo wa aina ipi. Nadhani tukiwafikisha wananchi wakaamua, basi tutakuwa tumepata kweli msingi wa demokrasia ambayo itatujengea uhalali wa muungano huu.
Amesema kwamba tume huru za uchaguzi zitokane na nafasi za makamishna kuwekewa sifa na vigezo kisha kutangazwa ili wenye sifa na vigezo waombe. Iwepo kamati huru ya uteuzi itakayowahoji kupitia utaratibu unaoonekana na wananchi wote, na watakaochaguliwa wawe ni wale waliokubalika na wote kwamba wametimiza sifa na vigezo, watakaofikishwa kwenye mamlaka ya uteuzi kwa ajili ya kutangazwa tu. Sambamba na hilo, amesisitiza kuwa tume za uchaguzi ziajiri watendaji wake wote kuanzia kwenye majimbo ya uchaguzi hadi kwenye vituo vya kupigia na kuhesabu kura, na kwamba haki za vyama na wagombea kuweka mawakala na haki za mawakala hao kwenye hatua zote za uchaguzi kutamkwa wazi wazi kwenye sheria na kulindwa. Mwanasiasa huyo anaamini katika uwepo wa taasisi ya kudumu itakayoundwa kwa mujibu wa sheria kusimamia maridhiano katika nchi na kuwa na jukwaa la kudumu la mazungumzo na majadiliano. Na hapa amefafanua na ninamnukuu: hapa unaweza kuangaliwa mfumo kama wa iliyokuwa Tume ya Rais ya Pamoja ya Usimamizi wa Mwafaka ya Zanzibar. Na mwisho amehitimisha kwa kusema kuwa mapendekezo mengine yote yaliyotolewa na tume ya Jaji Francis Nyalali wakati uliporejeshwa mfumo wa vyama vingi na ambayo hayakutekelezwa yatekelezwe ili kujenga uwanja ulio sawa wa uendeshaji wa siasa katika nchi. Je, maoni yake yatatekelezwa? Ni swala la kusubiri, muda utaamua.